We have a huge land, we have a huge population. If we sit down, all of us, and say, okay, let's take this one as an advantage, we can do it. But if we take it as a disadvantage, nchi ni kubwa, ni ngumu, the more the people, let's have more people working. Let's have more people paying tax. Let us spread our tax base. I give you a small example. Mtu ana mshahara 500,000. Almost half of it imeshakatwa. Today, what is 500,000, mheshimiwa? $200. If we increase the tax base, huyo huyo mtu kama tukimruhusu asikatwe mpaka 600,000 au 700,000. Because ukiangalia nyuma, the same tax system 15 years ago, the value of 200,000 was 200,000. Leo value ya 200,000 ni nini? Au 500,000 ni nini? Lakini percentage ya kukata kodi ni ile ile. Ina maana wewe mwenyewe umelimit spending power ya mwananchi wako, alafu tunasema tunataka GDP ipande. Up to today ni watu wachache sana wanaenda supermarket kununua maziwa. While in Kenya, even a driver goes to supermarket to buy milk. They don't expect a person to come and deliver milk in their homes. But here many businessmen pia wanategemea bado maziwa itafika nyumbani. It is the mentality we have to change. But before we change mentality, the pocket lazima itike. We can talk till evening, lakini kama spending power ya wananchi haitabadilika, hizi reform zetu hazitatoboa, maana bila hela dunia haiwezi kwenda. So we need to see how do we increase our spending power. By doing that, we'll have to spread our tax base. The tax base system must be spread. Maana mtu mpaka 500,000 asikatwe au 600,000 asikatwe, kwa sababu ukiangalia inflation, mheshimiwa, 600,000 ya leo ni sawa sawa. Maybe you can say how much was it 15 years ago? We can just compare with the dollar, we will have the answer.